Our bilateral trade reached approximately $860 million in 2025, and we are on course to hitting $1 billion this year, a reflection of growing opportunity. But this is only a fraction of what is possible. Investment cooperation stands as a central pillar of our bilateral relations. Kenyan enterprises have invested more than $1.7 billion in Tanzania, creating jobs, advancing skills transfer, and strengthening local capacity across key sectors, including manufacturing, energy, logistics, financial services, and agriculture. Makampuni za Kenya hapa Tanzania zimeekeza bilioni 1.7 ya kimarekani humu Tanzania. At the same time, Tanzanian investments in Kenya, now valued at US dollars 336 million, are steadily expanding, driving employment, deepening cooperation linkages, and fostering shared growth. Makampuni za kutoka humu Tanzania wanaegeza kwetu Kenya. Kampuni ya Taifa Gas kwa mfano imeegeza kule Kenya. Kampuni ya Amsons wameegeza kule Kenya. Makampuni ya Lake Gas imeegeza kule Kenya. And these are companies that have invested in just the last 3 years. Miaka 3 peke yake iliyopita. With recent strategic investments from Tanzanian investors in Kenya, I expect this value of investments to more than double by the end of this year. Na unajua, wakati Rostam Aziz alinitembelea na akaniuliza kwamba angependa kujenga Taifa Gas, one of the largest tank farms in Africa, in Mombasa. And he had problems, watu walikuwa wanamzungusha. Nikawaambia Wakenya wenzetu ya kwamba mwekezaji kutoka Tanzania ni mwenzetu. Anatuletea pesa, anatuletea uwekezaji. Tunachukua muda mrefu sana kutafuta wawekezaji, lakini kasumba ambayo imekuwa pale nyuma ni kwamba mwekezaji lazima awe mzungu, lazima awe mweupe, lazima awe foreigner. Lakini mambo sivyo tena. Tuko na kampuni 500 za Kenya zinazoegeza humu Tanzania. Nimefungua milango kwa makampuni ya Tanzania wakuje waegeze Kenya. Joint ventures and SME partnerships, particularly in agro-processing, continue to flourish, underpinned by predictable policies, ongoing regulatory harmonization, and strong investor confidence. These capital flows reflect the growing role of the private sector as the true engine of regional integration. Wakati kampuni ya Tanzania walikuja na wakanunua